Kilawe Living, ni afisa kilimo msaidizi katika halmashauri ya wilaya ya Chamwino, Dodoma hapa. Leo tutazungumzia kidogo afya ya udongo. Kwanza kwa kuanza nitaanza tuna kuelezea udongo ni nini. Udongo ni tabaka la juu la ardhi unaoweza kukuza mimea. Ile sehemu ambako mmea kimsingi ndiko unakoota. Kwa maana nyingine naweza nikasema udongo ni mchanganyiko wa tabaka lakini na madini pamoja na masalia ya viumbe hai, wanyama na vitu vingine, ndivyo vinavyounda udongo. Kwa hiyo udongo wenye afya ni jambo la msingi katika kuzalisha mazao mbalimbali. Ikumbukwe ya kwamba rutuba ya udongo huwa inapotea kadri tunavyoendelea kulima na kuzalisha mazao mbalimbali. Kwa hiyo mkulima kufahamu afya ya udongo ina umuhimu mkubwa sana. Kwanza, inamwezesha kufahamu virutubisho mbalimbali vilivyomo kwenye udongo. Akishafahamu virutubisho hivyo vilivyomo kwenye udongo, itamwezesha kufahamu atumie mbolea ya aina gani, atumie mbolea wakati gani, lakini pia itamwezesha aweze kuelewa kupunguza zile gharama za uzalishaji. Kwa hiyo kwetu wilaya ya Chamwino, wakulima wetu wa wilaya ya Chamwino wamekuwa wakihangaika kwa miaka mingi namna gani ya kupimiwa udongo, kwa sababu mkoa wa Dodoma na maeneo ya jirani haya haina vifaa vile vya kupimia udongo, vinapatikana Morogoro na maeneo mengine ya Arusha au Tanga. Kwa hiyo wakulima wetu wamekuwa wana changamoto kubwa, lakini nimshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akisaidiana na Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe kwa kutoa vifaa hivi unavyoviona vya kupimia udongo. Imekuja kwenye wilaya yetu ya Chamwino na tayari wiki ijayo tutaanza kutoa elimu kwa maafisa wetu walioko kwenye vijiji na kata, ili sasa zoezi hili la kupima afya ya udongo liweze kuanza rasmi kwenye wilaya yetu ya Chamwino. Lakini sio ya kwamba wakulima wa wilaya ya Chamwino walikuwa wapimi udongo, lakini wale wakulima wakubwa, wale wanaolima kilimo cha umwagiliaji kwa mazao ya mboga mboga na matunda, walikuwa wanapima udongo wao, ya kwamba ile sample za udongo zilikuwa zinachukuliwa zinapelekwa aidha Morogoro au Tanga kwa ajili ya kupima afya ya udongo. Kwa hiyo kifaa hiki unachokiona kitakuwa ni msaada mkubwa sana kwenye wilaya ya Chamwino. Ndio kimeingia rasmi, kimeingia na vifaa vyake vyote, na wataalamu wetu wote wamepatiwa vifaa vya kuweza kutumia, kwa maana ya kwamba wamepatiwa pikipiki. Zile pikipiki zitawawezesha kupita kijiji kwa kijiji kukusanya huo udongo, na baadaye tutapima ili mkulima aweze kupata majibu yake hapo hapo. Kifaa hiki kinatoa option nne. Kinatoa option nne ya kwamba kinamshauri baada ya yale majibu ya kupima udongo kutoka, huwa inatoa option ya utumie mbolea ya aina gani, na kama hiyo ukiikosa basi utumie madini ya aina gani. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kifaa hiki kitakuwa kina manufaa makubwa sana kwa wakulima wetu wa wilaya ya Chamwino. Nikiangalia matumizi ya hii chokaa ni kwamba itaenda kusaidia kwa kiwango kikubwa mkulima huyu kuweza kuzalisha kwa wingi, kwa sababu sasa udongo wetu wa hapa Chamwino mwingi unakuwa una chumvi nyingi sana. Kwa hiyo ina maana huko ni acidic. Kwa hiyo kwa kutumia mbolea hii ya chokaa mazao inaenda ku rectify, unarudi unakaa neutral, hivyo mkulima ataweza kuzalisha mazao mengi zaidi ya anavyozalisha kwa kipindi hiki. Kwa hiyo nitoe wito kwa wakulima wetu kuhakikisha ya kwamba wanatumia mbolea hizi ambazo zina mchanganyiko wa chokaa.